Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwatal imani wal islam, tunawapongeza na kuwatakia kila la kheri katika munasaba huu wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal au Rabiul Anwar, alozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa kutuletea na kututumilizia kiumbe kama huyu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiumbe ambaye ametumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahma iliyotumilizwa kwetu sisi. Na mtume kama huyu mwenye daraja na mwenye fadhila kubwa aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa munasaba wa mazazi yake katika mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, na mwezi umetukuka kwa sababu ya kupatikana mtukufu ndani yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola ametuamrisha tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa amri hii itaingia katika kila tunaposwali swala za faradhi na au swala za sunna, mbali na swala ya faradhi na sunna, amri hii bado yaendelea kwamba sisi tutakiwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafaidika kwa faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni sisi tumemuitikia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mola ametupa habari kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola anampatia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamuinua daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku malaika katika al-alamul ulwi wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwomba Mola amzidishie rahma na ammiminie maghfira na daraja kuinuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya Mwenyezi Mungu ametaka na sisi katika al-alamu sufli, tukiwa chini, tushiriki katika viumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushirikiane nao katika kufanya hili ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha na ametutaka tulifanye, nalo ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na mumtolee salamu na mufuate maamrisho yake na makatazo alowaletea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza tunapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafaidika kwa faida hii ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka tumswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lingine ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapotwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya salatan wahida, yule ambaye ataniswalia swala moja, sallallahu alayhi ashara salawat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamswalia mara 10. Kuswaliwa mara 10 na Mola ni kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atakufungulia rahma na atakumiminia rahma mara 10 au rahma 10 au kusamehewa au kupewa fadhila kubwa, yani maradufu. Wewe umefanya moja, Mwenyezi Mungu anakupa 10. Kisha isitoshe, wahuttat anhu ashru khati'at, na Mwenyezi Mungu akamuondoshea makosa 10, akakufutia makosa 10 katika makosa uliyoyafanya kwa swala moja tu ulomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukaambiwa tena warufi'at lahu ashru darajat, na atainuliwa daraja 10. Wewe kwa swala yako moja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurehemu mara 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinulia daraja kesho siku ya akhira, ukajikuta una daraja kubwa 10. Na kwa sababu kila unapoongeza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo wazidi kupewa daraja, wazidi kufutiwa madhambi na wazidi kurehemewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa munasaba huu wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mwezi huu ambao tumeingia, mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mpango ambao umeanzishwa na kuendelezwa na ndugu zetu katika Jilu Salama, Generation of Peace Initiative, ambayo ni ya kukusanya idadi kubwa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na target ikiwa ni kukusanya swala milioni 10 ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili si jambo la wasiwasi ama jambo ambalo labda linakuwa na tashwishi katika dini, bali watu wanahamasishana katika kufanya taa. Kwa mfano wa kuambiwa tusome khitma 20 kwa siku moja, Watu wakakusanyikana, kila mmoja chukua hiki, chukua hiki, chukua nafasi yako, tukusanye khitma nyingi, kisha thawabu tukusudie kupeleka kwa amwati zetu, kwa Mwenyezi Mungu kutuondoshea dhiki, Mwenyezi Mungu kutuletea baraka, Mwenyezi Mungu kutuondoshea ukame, Mwenyezi Mungu kutuondoshea maradhi. Kwa hiyo na hili la swala ya Mtume sallam ni mfano wa hayo hayo ya makhitma yanayokusanywa na kusomwa kwa sababu ya kukusudiwa Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki na maradhi na magonjwa na atupe amani na mengi ambayo tunataraji Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe ya kheri na kutuondoshea ya shari. Kwa hiyo ndugu zetu kama hawa wana initiative na mpango kama huu wa kukusanya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu Taala tushirikiane na wao. Kila Muislamu ana nafasi ya kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
رسول